Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 na mstari wake wa 22. Maandiko yanasema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Naomba nirudie tena maandiko hayo. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Hebu inua mkono wako mmoja hivi nikashukuru Bwana. Inua tu mkono wako namna ile. Tupo kwenye uwepo wa Bwana, wala usiogope chochote. Baba, katika jina la Yesu, ndinkieni kirondero kya bandu wako asiyoba siene sisi yako embarapara esindumbura sietu sebagire pakupirikisha gwemponjori gwenshisha gwegwamakarutondwa mungamu ja Yesu ja makangushuma. Wote tuseme amen. Haleluya. Hebu weka kigeregere kidogo kwa Jehova Shama aliye mfalme wa pekee. Nimesoma maandiko ambayo yanataka tujue tunachokiabudu. Nimesoma maandiko ya pekee sana ambayo yanataka ujue unachokiabudu. Kwenye suala la ibada, usiabudu bila kujua. Lazima uwe na uhakika na Mungu unayemwabudu. Usiseme tumezaliwa kwenye Ukristo, tumezaliwa kwenye dini. Hapana, kwenye suala la ibada uwe na uhakika na Mungu unayemwabudu. Usiseme ni Mungu wa shangazi, nilimkuta tu anamwabudu. Hapana, utapotea. Lazima uwe na uhakika na Mungu unayemwabudu. Yesu anaongea na Msamaria, anajaribu kumuonyesha ya kwamba yuko Mungu anayestahili kuabudiwa. Kwenye suala la ibada, usiige mwanangu, kaige kushangilia mipira, kaige kuvaa sare, kaige kupiga ngoma, lakini kwenye suala la ibada lazima uwe na uhakika ana Mungu unayemwabudu. Usipojua Mungu unayemwabudu, shetani atakuburuza, mapepo yatakuburuza. Lakini ukiwa na ufahamu ana Mungu unayemwabudu, hakuna pepo, hakuna mchawi, hakuna laana itakayokubugusha. Ninatangaza jioni ya leo, nimemleta Mungu anayestahili kuabudiwa. Huyo ni Mungu wa pekee. Yeremia anamsema, anasema, niite nami nitaitika. Huyo Mungu anaweza akaitika, yaani akiitwa anaweza kuitika. Wakati wengine wamenyamaza, yeye Jehova anaweza akaitika. Wakati wengine wamelala, yeye anaweza akachomoka alafu akajitukuza. Huyo ndiye Mungu ninayemtangaza hapa ya kwamba yupo. Hata wakutupe kwenye giza, yeye atakuchomoa kwenye giza. Hata wakutupe kwenye miamba, miamba itapasuka ikuachilie uchoke. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea hicho kibali kwa jina la Yesu aliye hai. Hayupo Mungu anayestahili kuabudiwa, hayupo Mungu anayestahili kutumikiwa. Anaitwa Shama, anaitwa Yawe, anaitwa Niko. Ninakakumbuka kamama kamoja kakinyiramba kalikuwa kanaishi Tabora, akeupe utafikiri papai, yani kama hivyo mwanangu, keupe paka macho. Kakaolewa kale kamama, kakaolewa na mwanaume ana pesa, kakaolewa na mwanaume yuko na hela, yuko vizuri sana kifedha. Kale kamama kakawa kanasikia watu wanasema mume wako anatembea na wanawake, mume wako anatembea na watu, mume wako hajatulia. Kenye kanaendelea kushikilia Mungu, maana kenye ndio kalikuwa kameokoka, kenye ndio kalikuwa kamepona, kamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi. Kale kamama kakasikia baada ya miezi kadhaa, kakasikia mume wako anaoa mke wa pili. Kakakimbia kwa pasta, kakasema, pasta, nimesikia mume wangu anataka kuoa. Pasta akasema, mume wako aabudu na sisi.
Huwezi kumtenga, tutafanyaje sasa? Akasema hapana pasta, najua Mungu ninayemwabudu anaweza kunitetea. Pasta akasema piga magoti. Kama kakapiga magoti, hakana uwezo, hakana uzuri wa kukatetea, lakini kanajua uwezo wa Mungu, kanayemwabudu kanapata ujasiri. Ninauza sera jioni ya leo, hayuko Mungu anayeweza akakupa ujasiri. Kakaombewa, kakarudi nyumbani. Kalipofika nyumbani kakapiga siku 3 kavu za maombi ya kufunga, kanaendelea kumwita Mungu wake. Baada ya siku ya 3 kule sherehe ndio inaimbwa, wenye kuimba wanaimba, wenye kucheza wanacheza, wenye kuruka wanaruka, wenye kustawi wanastawi, wenye kumwaga mchele wanamwaga mchele. Haleluya, haleluya. Kamama kakapiga 3, kalipomaliza 3 kanarudi kwa pasta, mwili umeregea, hakana nguvu kabisa. Pasta anauliza mbona umeregea? Anasema niliongeza siku 3 za maombi. Akasema umekuja kufanyaje? Akasema nimekuja tushukuru Bwana pamoja. Pasta akasema piga magoti. Wakapiga magoti, wanamshukuru Bwana. Kule mwanaume ndio anaoa. Haleluya. Kule mwanaume ndio ameshaoa, ameshachukua ngoma. Wakashukuru pale, wamemaliza maombi. Haukupiga upepo, hakikutokea kishindo, wala ardhi haikupasuka, wala wakunena kwa lugha, lakini kwenye ulimwengu wa roho, ayayayaya, malaika wameshuka wazima wazima, wanaenda kutetea mtoto wa Jehova. Wangapi wanasema chapa, tunataka hiyo neema ya kuishi na Mungu anayeweza kuachia neema ya kumuona utendaji wake kwa macho. Bwana harusi akaondoka, wakaingia kwenye hoteli moja. Wataalamu wanasema executive rooms, yani hoteli ya viwango, kwa lugha ya kawaida nyota 5, yani ni standard hoteli, ina kitanda katikati. Ukiona nyumba yako kitanda kinakaa ukutani, we bado hujatoka kimaisha, bado unajitafuta mwanangu, hauna hela. Wenye hela vitanda havikai dirishani, vinakaa katikati. Sijui kama kuna watoto wachanjarika wamenielewa hapa. Shangilia kidogo kwa jina lenye power la Yesu aliye hai. Wakaingia kwenye nyumba ya viwango vikubwa, kabibi harusi kakavua, kakatupa weaving kule, kakatupa viatu kule, kakatupa shera kule. Ghafla umeme ukakatika. Ghafla
Yule mama anacheka, sio ameshaelewa.
ghafla
Umeme haupo mwana. Vyumba vingine umeme unawaka.
pale kwao umekata. Haleluya. Wanachungulia kwenye madirisha, zinawaka taa kwenye chumba chao, taa haziwaki, umeme umeenda. Haleluya. Na ile mechi haiendi bila umeme mwanangu. Ulitafutwa saa 6, ulitafutwa saa 7, ulitafutwa saa 8, ulitafutwa saa 9, ulitafutwa saa 10. Hakuna cha jenereta. Kila mahali nikienda lazima niongee ushuhuda huu. Alafu kale kamama kenyewe akajui, kanajua mume ameenda. Kumbe kuna watu wataiba vya watoto wa Jehova. Havitaibiwa. Kuna vitu vitaibiwa, lakini vya watoto wa Jehova Shama hapana, hapana. Wangapi wanakubaliana na chapa? Wanasema hapana. Jehova akatokea mzima mzima, hakuna kitu kilifanyika mwanangu. Ayayayaya. Haleluya, haleluya. Kulikuwa kimya. Ningekuwa nahubiri Mbeya nikasema kuarimie, yani kulinyamaza. Watu walipanda kwenye nguzo ya umeme, wanakuta umeme upo, lakini kwenye nyumba haupo. Jehova ameshuka. Huyo ndiye Mungu anastahili. Mungu anastahili, anastahili kuabudiwa.
Anayeweza akasikia, anayeweza akatetea, anayeweza akaponya. Hayuko hapa jioni ya leo, yeye peke yake. Pokea hiyo neema yake, pokea hicho kibali chake. Hofu itaondoka, hautaishi kwa mashaka, maana unamjua Jehova unayemwabudu. Ilipofika saa 11, bibi harusi akaanza kutukana, kutukana matusi. Nyumba kubwa lakini umeme hamna, chumba kila kitu lakini umeme haupo. Pumbavu anatukana, mwanaume haelewi aende kushoto aende kulia. Yani ni heri usiwe na ndevu lakini una umeme. Yani uwe kiwete unatembea unaruka, lakini una umeme.
Yani ukitembea unadunda.
Pamoja na hera zake, jamaa akasimama kwenye hoteli, haelewi aende wapi. Bwana harusi anarudi, bibi harusi anarudi alikotoka. Huyo ndio Jehova ninayemhubiri. Nakumbuka nimehubiri Simiyu, nimetoa ushuhuda huo, alafu saa 4 asubuhi nikasema nataka nikutane na watu kwa ajili ya maombezi na ushauri. Walikuja wamama 50, wote wanataka waume zao transformer iondolewe. Yani nikaanza kucheka, nikacheka, nikasema huu ni muujiza. Yule mama aliamini ya kwamba Jehova anaweza akamtetea, na ndio maana warokole tunajeuri. Mungu tunayemwabudu anaweza akaongea, anaweza akasema, anaweza chomoka. Usizarau mtu aliye na Jehova Shama, kama amepinda kiuno hautamwangamiza, maana Jehova yupo, mwenye neema na power, anayeweza kukutetea. Ninatangaza hayupo Jehova anayeweza akatokea. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Haleluya. Mume wake akabaki peke yake, yuko hotelini peke yake, watu wote wameondoka, bibi harusi ameondoka. Akajiuliza, nafanyaje? Naenda nyumbani au narudi hoteli? Akachomoa simu yake, akatafuta namba ya mke wake, akapiga. At that time anapiga simu, mke wake yuko nyumbani kwao, anawataarifu mume ameoa mke mwingine. Ghafla naiona simu ya mwanaume, yani yuko honeymoon, alafu anapiga simu akasema, huyu hapa na yule Mungu ninampenda mimi, yule Mungu ninampenda. Sijui kama kuna Wanyiramba hapa wanasema yule Mungu anampenda. Anapiga simu, watoto za dada zake wakamwambia pokea, pokea hiyo simu. Mama Esther akapokea simu, anasema si umeniacha, mbona leo unapiga simu? Ayayayaya, hapa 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 hapa, abebebebe. Wanawake ameongea maneno karibu milioni. Baba Esther anamsikiliza tu. Alipomaliza akasema, Mama Esther sikiliza, ni kweli nilioa lakini umeme haupo. Ndio kama Mama Esther akakatutumuka akasema, ruku yako iko hapa. Haleluya! Si kila ruku inapokea kila namba. Shangilia kidogo wewe, shangilia kidogo wewe, hilo jina lenye power la Yesu aliye hai. Unamwachaje Mungu wa aina hii? Unamwachaje Mungu wa kiwango hiki? Unamwachaje Jehova wa kiwango hicho? Yuko hapa hata leo anaweza akaonekana, hata leo anaweza akaonekana. Wangapi wanasema chapa? Hata leo anaweza akaonekana, anaweza akatoka.
Hey, haleluya. Nakumbuka
Ndio nimeokoka,
nimeacha bangi mwanangu, nimeacha kuiba, maana mimi nilikuwa mwizi na nilikuwa naiba vizuri mno mwanangu. Yaani nikipita nimepita, yaani nikikupiga roba hauimbi hata haleluya.
Yani mpaka uje useme mwizi,
Niko juu kule mwanangu gereji,
manake umepigwa ngeta ya kiume.
nimeokoka.
Nimeacha kuiba. Nimeacha kucheza disco. Mimi nilikuwa nacheza disco. Hallelujah. Naweza kucheza black dance. Naweza kucheza mayenu. Wa mama pusapule. Oh my God. Yani kiungo kinazunguka.
Utafikiri peda ya baskeli. Nimeacha. Kuna staili nilikuwa nacheza, utafikiri naburudika kwenye, utafikiri nacheza kwenye rami vile mwanangu, alafu hela zinamwagika. Nimeacha, nimeamua kuwa mlokole. Haleluya. Alafu kale kakashe ndio mamake ana mimba ya miezi 4 mwanangu. Nimechoka choka, yani sina hata mia. Huo muujiza sijawahi usahau hata siku moja. Kule kule kwenye kabati tuna kapu la unga, tuna kapu la unga. Kuna watu mnahisi Mungu hayupo. Acha ushamba mwanangu, huenda hujamuona wewe, lakini aliyetuita tumemuona. Anaweza onekana mchana, anaweza onekana usiku, anaweza onekana jioni. Watoto wa Chanjarika mnanielewa? Yeye yupo, anaweza kaonekana. Nikamwambia mama yake akiwa demu wangu, nikamwambia kaangalia unga. Akasema unga uliisha jana, haupo. Nikamwambia kaangalie tena. Akaenda kaangalia, akasema upo kidogo, sijui kama utatutosha. Nikamwambia chota, utatutosha. Tukachota siku hiyo usiku, tukala. Wanaume asubuhi nikaenda kupiga misele, natafuta hela kwa njia za halali. Wewe unaweza ukaniona leo navaa suti, sikuokoka ghafla navaa suti my brother. Nilikuwa sina hata viatu, sina hata suruali, sina hata buku mwanangu. Shetani anasema rudi ulikotoka, namwambia sitarudi nilikotoka, ni heri nikafie ninakoenda, huko sitarejea. Wangapi wanasema chapa, huko hatutarejea, huko hatutarudi mwanangu, hata watusagie meno, ni heri tukafie tunakoenda kuliko tulikotoka. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Wangapi wananielewa hapa? Wangapi wananielewa hapa? Sihubiri dini ya babako, na mhubiri mwanaume mmoja anaitwa Jehova. Akiongea maji yanakauka, akiongea ardhi inaachia.
Hey! Hey!
Nikarudi jioni mwanangu, sina hata mia.
Mwanamke anasema tumechukua mchicha, tupike mchicha. Mkituona tunahubiri hivi mnaishi tulikuwa tunakuwa na hela, ndio maana tuliokoka. Kuna mahali tulikuwa tuoni njia ya kutokea. Nikaanza kutafuta vibarua kanisani. Mbeya tuna mashamba mengi. Naangalia mabosi, watu wenye hela kanisani. Nawaambia mimi naweza kulima. Wakati mimi nilikuwa chekibobu, nawezaje kulima chekibobu msera? Nawaambia nipeni vibarua nilime. Mzee mmoja kanipa shamba lake la kupalilia mwanangu. Amepanda mahindi na maharage. Mimi sio mzoefu wa kulima. Nimeingia kwenye hilo shamba na jembe kubwa.
Kumbe shamba la aina hiyo wanatumia kijembe kidogo. Mwanangu nilifyeka maharage yote yule mzee. Mzee wa kanisa amekuja kanisani amevimba uso. Shamba mahindi amefyekwa, kumbe amempa mzee na njaa. Leo libarikiwe jina la Jehova, jina aliyetutetea yeye peke yake. Na ndio maana siogopi chochote, ninamjua aliyeniokoa. Chapa, ninamjua. Haleluya, haleluya. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Ikafika jioni, hatuelewi tunafanyaje. Mboga ipo, unga ulisha jana. Nikamwambia wife, kaangalie tena. Akasema wapi? Nikasema kwenye kikapu cha unga.
Akasema si jana tulichota unga. Nikamwambia wewe kaangalie. Nyie mnaofikiri tumeokoka kwa sababu ya hela. Yaani hata hela tulikuwa tuzioni. Ila tuliona ni heri tuwe na Yesu kuliko maisha ya anasa. Tuliokoka mwanangu, tulikuwa na uwezo wa kubeba mademu hata sita.
Lakini tuliona ni heri tukae na Yesu, tuache bia, tuache umalaya. Wewe kama unanielewa, hebu shangilia kidogo kwa jina lenye power ala Yesu aliye hai. Mwanamke akaenda kuchota, akasema nimeukuta kidogo, tukapika tukala. Akaenda siku ya pili akachota, tukapika tukala. Akaenda siku ya tatu tukachota, tukapika tukala. Tulimaliza wiki mwanangu. Ilipokuwa inakuja wiki ya pili, mpaka kufunua ule mfuniko wa kabati kwenye unga, kila mtu alikuwa anaogopa, maana tunahisi huenda tutakutana na mkono. Haleluya, unaoweka huo unga. Hivyo unanielewa au unashangaa au ni shabiki wa Simba wewe? Unanielewa sawa sawa? Wangapi wanasema chapa, tunakuelewa. Huyo ndio Jehova, huyo ndiye mwamba, huyo ndiye uzima, anaweza kata. Unataka usikie? Tulimaliza wiki tatu mwanangu, tunakula unga uliotakiwa kuisha siku moja, tulikula zaidi ya siku. Na mwanangu ni shahidi, wanawasimulia. Nawaambia leo kabati, leo friji ina nguruwe, ina nyama, ina kuku, ina samaki, ina maharage, yani kila kitu kiko ndani, mpaka unga wa chapati. Lakini kuna siku niliokoka, nilishindwa kilo moja ya unga, lakini Jehova alitaka kunionyesha ya kwamba yupo anayeweza akakutana na maisha ya watu. Wewe hautakutana na watu, wewe kutana na Jehova. Hauna haja ya watu kukutana nao, watakuchosha, watakupangua, watakushusha asha, watakukosoa. Watu wanakosoa, watu wanashusha, watu wanaonyesha virema, wanasema aliokoka lakini aliachaga. Yuko mwanaume mmoja, ukikutana naye miujiza itatokea kwenye maisha yako. Wangapi wanasema chapa, tunataka miujiza itokee kwenye maisha yetu? Anaitwa Jehova, yeye peke yake. Nasikia kuhubiri hapa, sijui kama unanielewa. Hayupo anayeweza kutokea. Akitokea, kizazi kilichokufa kinaanza kupokea kuzaa. Ayayayaya, walisema kimekufa, kinapokea kuzaa. Anaitwa Jehova, anaitwa Shama, yeye ndiye mwamba. Kama kuna wa yeye hapa, shangilia kidogo, jina lenye power, ara Yesu aliye hai. Hayupo anayeweza kuongea vilivyokufa vikaamka.
Dokta alisema hautazaa. Kwa nini sitazaa dokta? Umeumwa ugonjwa wa zinaa
kwa muda mrefu,
hautazaa. Natoka hospitalini Mwanjelwa, sina hata mtoto wa kusingiziwa. Dokta amesema hautazaa. Kuna mtu hapa unaumwa figo lakini unatembea, umekata tamaa. Yupo Jehova, yupo Mungu hapa. Haleluya, yupo Mungu. Unaweza ukaishi, unaweza ukanyanyuka tena,
na si kwa masharti, ni kwa iamini Injili. Ukiamini Injili, vilivyokufa vinaamka. Ukiamini Injili, vilivyokufa vinanyanyuka. Wangapi wanasema chapa, vilivyokufa vitaamka? Shangilia tena kidogo, weka makofi kidogo kwa jina la Yesu aliye hai. Nikiwa natoka hospitalini, maana niliumwa ugonjwa wa zinaa, nilikuwa nikienda kwenye haja ndogo inabidi niungurume kama nguruwe, ndio mkojo unatoka, unaunguruma. Watu wanahisi nguruwe iko bafuni, kumbe ni msera nondo amebanwa na ugonjwa wa zinaa. Na ndio maana injili yangu haiwezi fanana na mitume, haiwezi fanana na manabii. Ya kwangu ni ya pekee, nilipewa kipekee, sikupewa chuo, nilipewa na Jehova Shama, yeye peke yake. Wangapi wanasema achapa, tunapokea? Hey! Kakatoka katoto ka kwanza mwanangu, ni kakike lakini kanafanana na baba yake mpaka pua.
Nikarudi kwa dokta, nikasema dokta, check again. You may check again. Mwanamke mmoja amesema na mimba yangu na ulisema sitazaa. Dokta akapima maji, akapima damu, akatoa kwenye mshipa mkubwa, akasema hauna HIV na wala hauna ugonjwa wa zinaa na wala haionyeshi uliwahi kuumwa. Nikasema pumbavu shetani, Yesu ameniponya. Huyo ndio Jehova ninayemhubiri hapa. Huo ni ushuhuda wangu. Nina watoto wanne, hakuna anayefanana na mamake, wote wanafanana na chapa. Why? Akakuponya Jehova, akakuponya wewe, akakutana na wewe, akikutana na maisha yako, madhabahu za Kichaga zinaondoka zenyewe. Nimehubiri vizuri sana hapa. Akikutana na maisha yako, madhabahu za Kibena zinaondoka zenyewe. Akikutana na maisha yako, madhabahu za Kisukuma sukuma sukuma zinaondoka zenyewe. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea hiyo power, pokea hicho kibali, pokea huo uzima. Wewe sio wa kufa, wewe ni wa kuishi, na ninatabiri utaishi, ninatamka utaishi. Watake wasitake, wewe utaishi. Wakubali wasikubali, wewe utaishi. Waamini wasiamini, wewe utafanikiwa. Hata kama baba yako alikuwa fukara, wewe hautafukarika. Hata kama baba yako alichoka, wewe hautachokeka. Pokea hiyo neema kwa kibali cha Jehova. Pokea huo uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Akakutane na maisha yako wa Mungu aliye hai. Huyo ni neema, huyo ni maisha, huyo ni kibali, huyo ni ushindi, huyo anaponya, huyo ananyanyua, huyo anabariki, huyo hana mshindani, hana mshindani. Yanga watashindana Simba, Manchester na Liverpool, lakini sio Jehova. Unstoppable, unquenchable, hajawahi shindwa akashindwa. Acha maisha yako yakaachiliwe, achana na ushamba wa dini ya baba. Watu tuna Jehova wa kwetu, sio dini ya baba. Siongelei dini ya Ukristo, naongelea Jehova ambaye akishuka maisha yanabadilika, maisha yanageuka, akili inabadilika. Pokea hicho kibali ukabadilike, ukageuke.
Simama juu kwa miguu yako.